Mipango, mikakati, mifumo pamoja na yote ambayo yanahitajika ili timu iweze kufanya vizuri, Gamondi alikuwa akiyafanya. Sasa ujumbe huu mzito ambao nimekutana nao kwenye page ya Instagram leo, na nasi kama ilivyokuwa kawaida, hatuchoki kushare na wewe na kukuletea wewe shabiki mpendwa wa michezo na burudani, lakini pia mdau wetu wa hapa ndani ya kituo chako pekee cha habari cha michezo. Sasa kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, ni kukumbushe tu, tumia dakika hizi chache kuweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, na ukishafanya hivyo usisahau ku turn on notification, lakini pia kulike video hii pamoja na kuishare. Sasa ujumbe ambao unavuma sasa hivi huko kwenye online platforms, yani mitandao huko, kumekuwa na habari zinazozungumzia zaidi kuhusiana na mwalimu wa Young Africans kuweza kuimwaga timu hiyo, lakini bado taarifa hii haijawekwa kuwa official, yani rasmi, kiasi kwamba kila mtu akaijua hadharani, yani public. Sasa bado tunaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa ukaribu kuona ni jinsi gani ambavyo mambo yanaendelea kusonga mbele na kwa nini Gamondi ahusishwe na tetesi hizi za kuweza kuondoka klabuni hapo wakati klabu bado haijatangaza. Na unaambiwa siku zote unaloambiwa lipo, basi kama halipo huaga liko njiani linakuja. Sasa hatujajua kwa hili la Gamondi nalo liko njiani laja ama ni hivyo tena, maneno ya watu tu wanajaribu kufitinisha ili kuidondosha Young Africans. Maneno haya pia mitandaoni mashabiki wamekuwa wakiyasema mno na kuyazungumza kwamba kumekuwa na watu ambao wanatumia nafasi hii kuweza kama kuitaka kuidondosha timu ya Yanga, kitu ambacho hao kama mashabiki hawakipendezi na wanaumia pia na uchungu mzito unawajaa kwenye mioyo pamoja na roho zao. Young Africans ni timu ambayo ina mashabiki wa asilimia kubwa. Naweza nikasema ukiangalia kwa upande wa mitandao ya kijamii kama vile YouTube pamoja na Facebook huko utagundua kwamba kuna mashabiki wa upande wa Yanga ni wengi mno kuliko hata wa Simba, na hii ni kama tafiti ambayo tumeweza kuifanya sisi wenyewe, nawe pia unaweza ukaangalia na ukafuatilia, nadhani utaweza kugundua na kulifahamu hilo mapema.